Historia ya wimbo uitwao Ni Salama Rohoni Mwangu, It Is Well With. Mwandishi na mwenye kisa cha wimbo huu anaitwa Horatio Spafford na aliishi miaka 60 kati ya mwaka 1828 hadi mwaka 1888. Mtunzi wa wimbo anaitwa Philip Bruce. Huyu sitomzungumzia kabisa katika stori hii. Horatio Spafford alikuwa mwanasheria na alikuwa tajiri sana. Aliishi na kufanya biashara zake huko Chicago nchini Marekani. Alikuwa na familia ya watoto watano, mabinti wanne na mvulana mmoja. Pia alikuwa ni Mkristo na mwanafunzi mzuri wa maandiko matakatifu. Majaribu yanaanza. Katikati ya mafanikio yake, Horatio alimpoteza kijana wake mwaka 1870 aliyefariki kwa ugonjwa uitwao scarlet fever unaosababishwa na bakteria. Akiwa bado anaendelea kuomboleza kifo cha mtoto wake mpendwa, tarehe 8 Oktoba mwaka 1871, siku ya Jumapili majira ya saa 3 usiku, moto mkubwa uliopewa jina la moto mkubwa wa Chicago, yani Great Chicago Fire, ulianza na chanzo chake inasemekana ni ng'ombe aliyepiga teke taa ya mafuta iliyokuwa katikati ya banda lake. Moto huo ulisababisha vifo vya watu takriban 300 na uliteketeza eneo la karibu kilomita za mraba 9, yani 9 kilomita square, na uliacha watu zaidi ya 100,000 bila makazi. Ni katika ajali hii ya moto Bwana Horatio alipoteza mali zake nyingi, sababu aliwekeza sana katika eneo hilo la Chicago. Katikati ya majaribu, wakati biashara za Horatio zinaanza kukaa vizuri, janga lingine likampata. Mwaka 1873 biashara zake zikakumbana na anguko kubwa la uchumi lililoendelea hadi mwaka 1879. Anguko hili la uchumi lilisababishwa na sababu nyingi ikiwemo moto mkubwa wa Chicago wa mwaka 1871. Kutokana na matatizo yote ambayo familia yake ilipitia, Horatio aliamua kuipeleka familia yake nje ya Marekani kwa ajili ya mapumziko na kubadilisha upepo. Wakaamua kwenda Uingereza ambako pia rafiki zake Moody na Sankey walikuwa wanafanya huduma ya kuhubiri Injili. Muda mfupi kabla ya safari yao alipata udhuru na ikambidi abaki ili kushughulikia masuala yaliyokuwa yamejitokeza katika biashara zake. Kwa kuwa muda wa safari ulikuwa umekaribia sana, aliruhusu familia yake itangulie na kwamba yeye angefuata baadaye. Tarehe 15 Novemba mwaka 1873, familia yake, yaani mke na watoto wake wanne, walianza safari kutoka New York kuelekea Ufaransa na meli iliyoitwa Ville du Havre. Miongoni mwao wiki chache akiwa njiani kwenda Uingereza alikokuwa mkewe, kapteni wa meli aliyekuwamo aliwataarifu kuwa eneo waliokuwa wanapita ndipo ilipotokea ajali ya meli iliyowaua watu 226 wakiwapo watoto wake. Kwa majonzi na uchungu mkubwa, Horatio alichukua kalamu na karatasi akaandika mashairi ambayo baadaye ulikuja kuwa wimbo uitwao Ni Salama Rohoni Mwangu, yani It Is Well With My Soul. Haya ndiyo maneno yake katika lugha ya Kiingereza. When peace like a river attendeth my way, when sorrow like a sea below roll, whatever my Lord so hath taught me to say, it is well, it is well with my soul. Refrain, it is well, it is well with my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. So Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control, that Christ hath regarded my helpless estate, and hath shed his own blood for my soul. Refrain, my sin all the bliss of this glorious thought, My sin, not in part, but the whole, is nailed to his cross, and I bear it is more.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama.